Hii imekuwa miongoni mwa video zake za mwisho za mwimbaji mahiri wa bendi ya FM Academia, akitumbuiza kwa nguvu, energy na uwezo wake mkubwa kabisa stejini. Jumamosi hii alikuwa akitumbuiza katika sehemu ambayo inaitwa Target Lounge ambayo ipo karibu na roundabout ya White Sand, Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Sasa waliposti hii hapa video ambayo ndo hivyo alikuwa na perform hapo, anasema it's Saturday and we bounce with FM Academia, wazee wa Ngwasuma full dose. Lakini kifo kimetokea katika stage hii. Wao wenyewe Target wametangaza kifo cha Malu Stonchi, ambapo wamesema kwa masikitiko makubwa tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki, wanamuziki na wafanyakazi wote wa FM Academia kwa kuondokewa na mwanamuziki mahiri kaka yetu Malu Stonchi. Malu alidondoka stejini usiku wa Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2024 akiwa Target Lounge, na baada ya huduma ya kwanza alipelekwa hospitali na alipofika akatangazwa kuwa amefariki. Tunawashukuru madaktari wote waliokuwepo eneo la tukio na kutoa huduma ya kwanza. RIP Malu Stonchi. Nao vile vile FM Academia kupitia peji yao ya Instagram wameandika tanzia. Uongozi wa FM Academia kwa masikitiko makubwa unatangaza kutokea kifo cha mwanamuziki wetu mwandamizi Malu Stonchi kilichotokea jana baada ya kuanguka stejini na kukimbizwa hospitali. Tutazidi kuwafahamisha taarifa zaidi za mazishi ya mpendwa wetu. Pumzika kwa amani kaka yetu, tutakutana baadaye Emeri. Asante kwa maisha yako na kumbukumbu nzuri ulizotuachia. Kwa kweli ni msiba mkubwa sana kwa bendi ya FM Academia. Sijui nini kilitokea, lakini ndo hivyo, amekuwa miongoni mwa wasanii kadhaa ambao wamewahi kufariki dunia wakiwa wanatumbuiza stejini. Miongoni mwao ni pamoja na Costa Titch, Papa Wemba na wengine. Pole sana kwa wazee wa Ngwasuma, familia yake pamoja na mashabiki. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.
Mimi sina uwezo, fungueni kwa Mungu Baba, yeye yeye. Ah, ni Malu Stonchi mjelajela original.